Muhimu ambao yanasababisha wewe uingie katika ndoa. Kumbuka tulisema kwamba uwe umegundua unahitaji msaidizi wa kukufaa. Zingatia sana hilo, maana Biblia iliweka wazi kabisa kwenye Mwanzo 2:18, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini tukaona kwenye Mithali sura ya 19 fungu la 14, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa wazee wake, lakini mke mwenye busara hutoka kwa nani? Kwa Bwana, na wala sio eneo lingine. Zingatia sana hiyo. Haya, tukaangalia tena tukasema, kweli umepata mtu unayempenda ni jambo la kuzingatia sana. Kama kweli umepata mtu unayempenda ni kitu cha kuzingatia hicho sana. Lakini kama hujampata mtu unayempenda, na nikasema kuna tofauti kubwa sana kati ya kupenda na kupenda. Nyingine tukasema upendo uko tofauti kabisa na msisimko, havifanani. Kwa hiyo zingatia hilo, havifanani. Wakati mwingine mtu yupo katika msisimko na anadhani ya kwamba yupo katika upendo, havifanani. Upendo ni hekima na busara na ufahamu. Hili likae akilini. Upendo na hekima, hivi vitu huwezi kuvitenganisha. Kama huna hekima huwezi kupenda. Ndio maana kuna wakati mwingine watu wanadanganyana. Huwa nikienda kwenye vyuo vikuu mara nyingi sana naona vijana wamekaa pembeni hivi, mvulana na msichana. Mara nyingi huwa naangalia nasema kuna watu wanadanganyana hapa, maana kiukweli wakishatoka hapo hawaoani, ila hapo hapo chuoni. Na wakati ule wanadanganyana mpaka unaweza ukaamini kabisa ya kwamba wanachodanganyana ni kweli. Methali 24:3, nyumba hujengwa kwa hekima na huimarishwa kwa busara. Kuna tofauti ya kujenga na kuimarisha. Unaweza ukajenga nyumba yako ukaiharibu wewe mwenyewe. Na nilisema hivi, swala la ndoa wa kulitengeneza ni ninyi wenyewe. Uisubirie mtu mwingine akutengenezee, ni ninyi wenyewe. Zingatia sana hili. Basi nikimbia haraka haraka tuende katika namba 3, sababu ya tatu ya msingi sana. Sikiliza, ingia kwenye ndoa endapo unaweza kubeba majukumu ya familia. Tunaikumbuka vizuri hii. Kuna watu wanaingia katika ndoa lakini majukumu ya familia hawawezi. Jana nikakazia kabisa kwa nguvu zote ya kwamba kama unachumbiwa na mtu ambaye hana kazi, kubali. Nimesemaje? Sasa nimezua mzozo mkubwa tu. Watu wameuliza maswali wengi, wanasema mchungaji, na maana watu ambao hawana kazi wasioe? Wasioe kabisa. Na nilisema hivi, kazi sio ajira. Mimi siongelei ajira. Katika makosa makubwa ambayo wanafanya wanafunzi, viongozi na watu mbalimbali, makosa makubwa sana, hili ni mojawapo, kutengeneza wanafunzi ambao wanakwenda kutafuta ajira ni kosa kubwa sana. Hata hivyo, kiukweli ajira ni utumwa. Unaamka asubuhi na mapema, unaenda kazini, na huko unakoenda kazini kuna mtu ambaye yeye ndiye bosi wako. Huyo ndiye bosi wako. Huna cha kumwambia chochote, aikwambia kaa fanya kazi hii utafanya. Na yeye ndiye anayekupangia masaa ya kutoka. Hujanielewa vizuri. Na ukimaliza kabisa umestaafu, kiukweli shirika linakupenda wakati unazalisha. Ukimaliza kuzalisha halina kazi na wewe. Yaani mimi nafurahia sana nikiona jamii inayojengwa ya watu wanaofundishwa kujitegemea kuliko kuajiriwa. Biblia inasema basi Mwenyezi Mungu akamfanya mwanaume kwa mavumbi ya udongo, akampulizia puani pumzi ya uhai, na huyo mwanamume akawa kiumbe hai. Kisha Mwenyezi Mungu akapanda bustani huko Edeni upande wa mashariki, na humo akamweka huyo mwanamume aliyemuumba. Fungu la 15, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Na mimi nawauliza, kati ya kazi na mwanamke kipi kilitangulia? Kwa hiyo kumbe Mungu anataka uwe na kazi kwanza ndipo uoe. Heshima ya mwanaume ni kazi. Hiyo ndio heshima yake. Mgogoro mkubwa ulio kwa vijana wetu, wanabagua kazi. Kuna kazi ambazo wanaziita kazi na zingine sio kazi. Hiyo ndio shida tu hiyo. Acha ubaguzi wa kazi. Nitakuelewa kama unalima nyanya zako, unachoma mkaa wa kwako, unachoma mahindi ya kwako. Nitakuelewa na nitakuheshimu sana. Hakikisha kwamba unapoingia katika mahusiano umeshajua unataka familia ya aina gani. Kuna watu hata familia yake hajai kuiota, hajui. Kama una mpango wa familia ya mangumi, oa bondia. Yaani vitoto vinazaliwa tayari vimeshaanza kujifunza ngumi. Anza kuweka picha, nataka familia gani? Kwa sababu sikiliza, nisikilize hii kidogo. Mgogoro mkubwa ambao unatukabili sasa hivi, ambao natamani kila mmoja aondoe katika maisha yake, hasa vijana. Sitaki sana kuongea na wazee. Hii ni kwa ajili ya vijana. Vijana wengi sana hawana njozi. Yaani hata kama ukimuuliza hivi una mpango wa kuwa nani? Anakuambia hivyo nitakavyokuwa. Ukiwa na njozi unakuwa na nidhamu. Njozi inaleta nidhamu. Kaa chini, fikiria, nahitaji familia gani?
Ndoa yangu iweje? Ile ndoa ambayo unaanza kuipiga kwenye akili yako, ndipo uanze kuangalia hivi, ile ndoa ambayo naitaka, huyu anaweza kuikamilisha hii kweli? Hivi inawezekana? Kwa njozi ya ndoa ulionayo ndio itakwambia unahitaji mwanamke wa design gani, mwanamume wa design gani. Anza kuweka njozi kwanza. Lakini namba 5, uko tayari kukidhi mahitaji ya mwenzako? Kumbuka hapa naongelea watu wangapi? Mwanamume na nani? Kwa nini alisema hili? Mnajua tatizo kubwa katika ndoa leo, hata wanandoa mlioko hapa mtanikubalia, ni kamdudu kanakoitwa ubinafsi. Yaani unakuta ndoa kila mmoja ana cha kwake, changu changu. Wengine wakasema kwamba ikitokea sijui, lakini huku kwenu nafikiri hakipo. Wanasema kwamba vitu vya baba ni vyetu, lakini vya mama vya kwake. Mgogoro mkubwa sana. Unabari kuna wanandoa hata hajui mwenzake ana mshahara kiasi gani. Na hata hivi ninavyoongea hapa kuna mtu nimemkwaza tayari kwamba sasa mchungaji ameanza ili niulizwe. Ngoja niwaambieni kidogo ndugu zangu. Kuna watu wanakufa na mali zao zinakwenda kuchukuliwa na watu ambao hawakustahili kuzichukua kwa sababu tu walifanya siri katika maisha yao. Umenunua kiwanja siri, umenunua sijui nyumba siri, una biashara mahala fulani siri, unakufa ghafla hakuna anayejua. Wanaokuja kula ni watu ambao kwa kweli hawakustahili kula zile mali. Na nikwambie, usidhani ya kwamba hiyo ni hekima, na hayo ni matope. Namba 6, ingia katika mahusiano endapo uko tayari kubadilika ili upelekane na mwenzako katika yaliyo mema. Yaani kuna watu katika ndoa hawako tayari kubadilika kabisa. Yaani ni rigid. Hata nikisema conservative ni kidogo nimeanza kupunguza ukali wa maneno. Hataki kubadilika. Anakuambia hivi nilivyo ndivyo nilivyo. Yaani hunibadilishi. Ulizoea kabla ya hujaoa unaweza ukarudi saa yoyote nyumbani. Sasa hivi umeoa, toa taarifa kwamba nitachelewa na kwa sababu hii. Na wanaume kaeni vizuri niwaambieni hili. Katika saikolojia ambayo Mungu amewaumba hawa wanawake, wao ukiongea sentensi wanasoma katikati ya mstari. Yaani ukimpiga saundi mke, usimpige saundi kwa mmetazamana, anajua. Ila tu anaweza akaamua kupotezea. Yaani kama una mpango kumpiga saundi, mpige saundi kwenye simu. Na kwenye simu huwa anasikiliza unavyopumua na unavyopangilia maneno. Yaani kwa nini unachelewa? Ah, tuna wageni kutoka Zambia hapa ofisini ndio wamekuja. Hiyo mama amehesabu tena. Wageni wa Zambia. Samahani sana kama nawafundisha saikolojia mbaya, lakini itawasaidia. Kwa kawaida kwenye psychology tunasema mtu akitaka kusema uongo huwa anaongea kwa kasi ili afiche. Alo vipi ile kazi umemaliza? Tulimaliza juzi na kila kitu kiko sawa kabisa. Jua, kuna kitu kinafichwa hapo. Kwa hiyo wazee, ukishaingia umeshaoa sasa, we mwanamume, hakikisha unakuwa mkweli. Mwambie tu nimechelewa, nitachelewa kwa sababu hii, na iwe ni sababu ya ukweli. Tabia zianze kubadilika. Jamani, mmetoka katika familia mbili tofauti na kila mtu amekuja na tabia yake. Kubali uanze kuadjust ile tabia yako ili ianze kupelekana na mwenzako. Na ziko tabia tofauti kutokana na wazazi waliotulea. Mhubiri mmoja ambaye namuhifadhi kwa leo jina lake, huwa anapenda kuongea hadharani tu, hafichi. Anasema yeye familia yao ni waongeaji, wale ambao wanaongea na mpaka yeye ni wanaongea mpaka anamwambia mwenzake piga hapa. Ndio familia yao. Sasa mke wake kule alipooa, wao ni wale ambao wamenyamaza, wanaongea kwa taratibu. Sasa akaenda kumtambulisha mkewe. Wakati huo mchumba wake, samahani. Ameenda kumtambulisha. Sasa amekaa hapa, jamani huyu ndiye mchumba wangu, amekaa. Akashangaa dada zake na pastor wanakuja. Ambia vipi habari za huko? Sema nzuri kabisa. Yaani juzi ulikuwa unahubiri, tumekuona pale ulipokuwa unahubiri. Yaani kuna point uliongea ile kabisa ni ya mdogo wetu wa mwisho. Tabia yake ndio hiyo, leta gonga. Pa. Sasa yule binti anashangaa, hawa watu wakoje hawa? Na anashangaa mama naye amekuja ameunga, wanaongea wanaongea. Mama ameongea mpaka amesimama, anamfuata kijana akamwambia gonga hapa kidogo. Hawa watu wakoje? Kubali kuadjust. Mimi na ndugu yangu single, wakati tuko single, tulikuwa na hoteli yetu tunakula pale Posta. Tukazoeleka kabisa. Mzee wangu anaifahamu. Tunaenda kula hapo. Sasa tulipooa tukawa hatuendi. Tukatokeza siku moja chap, yule jamaa akasema, mmepotelea wapi? Tukamwambia tuna majiko yetu. Kwani mlikuwa hamna majiko? Sema yalikuwa hayapo, ila sasa hivi wapishi wapo. Sasa ngoja nikwambie, kabla hujaoa unatumia hela nyingi sana kwenye chakula. Maana wakati huo ukiniambia nichukue chakula cha 15,000 naona kawaida. Ila sasa hivi chakula cha 15,000, maana pale naanza kupiga mahesabu, hapa na kilo moja ya samaki, unga na mafuta, kwa nini nisile na familia? Ukiona wewe mwanamume bado unapenda huko nyumbani kwako, zingatia nimesema huko wapi, lakini una chobisi za kwenda kula, swali kubwa. Eti msana kwenda nyumbani, karibu. Kwa kadri umri unavyoenda hata hamu ya kula inapungua. Kumbe amepiga huko kwenye chobisi huko. Anza kuifikiria familia yako, jiadjust tabia yako ianze kubadilika. Wengine hawako tayari kubadilika. Namba nane, uko tayari kujifunza katika chuo hiki kipya na uko tayari kwa majaribio. Sijasema majaribu. Nisikilize kidogo hii point kabla sijafunga. Wale ambao mnaona kwenye screen, mnaona hivyo ni baadhi ya vitabu tu ambavyo ninavisoma kila mara. Ukiona nimeleta mada hapa, nimeangalia watu wengi. Sikiliza nikwambie, ndoa ni kitu cha kudumu, sio mtumba, sio nguo kwamba ukichoka unavua. Ni kitu cha kufanya nini?
Cha kudumu. Lazima ujifunze ndoa ikoje. Usipojifunza ukaelewa, utakufa kabla ya wakati wako. Nilishakutana na watu wanaongea barabarani wenyewe, mtu yuko mbele ametangulia, ni usiku kwenye giza, huyo anaongea. Nikamsogelea kuangalia, ni mshiriki wangu, bwana salama salama, vipi, mbona unaongea mwenyewe? Mimi nikamwambia ulikuwa unaongea mwenyewe? Hapana. Nikamwambia sikiliza, kuna kikao kinaendelea kichwani mwako na inaelekea wajumbe ajenda hawafikii mwafaka. Anasema mchungaji, ni kweli nimeteseka vya kutosha. Alivyokuja kunisimulia nikamwambia, unajua kiukweli mgogoro huko kwako hujaelewa tu. Ukielewa mahusiano yanavyokwenda, kuna vitu vingine ni vya kuignore, yani kudharau. Ngoja nikwambie, katika mahusiano ukitaka ufuatilie kila kitu tutakuzika. Kila kitu unafuatilia, kila kitu. Mtu amekohoa kidogo utakufa na kihoro. Kila tukio unatafsiri. Kikombe aliponiletea pale mezani, alivyoleta style ile alivyogeuka, style ya dharau kabisa. Hata igeukaje hivi na dharau zote hizi? Mwenzako ukimuuliza hata wazo la dharau hana. Jifunze, kubali kujifunza. Lakini namba 9, endapo uko vizuri kiroho, na stop hapo. Ndoa ni swala la kiroho. Ndio maana maandiko yanasema, enyi waume kaeni na wake zenu kwa tena anasema ili kuomba kwenu kusifanye nini? Kusizuiliwe. Usijidanganye. Kuna baadhi ya maombi yamezuiliwa kwa sababu ya migogoro ya ndoa. Elewa, ndoa ni swala la nini? La kiroho. Pata muda kuombea ndoa yako. Mwambie Mungu akuhekimishe namna utakavyoweza kuishi na mwenzako. Lakini kama uko vizuri kisaikolojia na kimwili, unajua kuna watu kisaikolojia hawataweza kuishi na wanawake. Yaani wapo. Yaani vitu vingine mtu yuko sawa. Kiroho ni mtu yuko vizuri kabisa. Kibiolojia yuko vizuri kabisa. Ila hapa, yaani yeye ni mtu ambaye hawezi kukaa na mwingine. Unasema tutajuaje? Nakupa tu mfano mmoja. Niliwahi kuona mwanaume mmoja msafi, msafi. Yaani mkitoka nyumbani kwake, mkitoka tu anafagia huko nyuma. Unajua hata sofa zake ukiziona ni safi nyeupe. Nilimshauri, nikamwambia kwa ushauri wangu muombe Mungu akupe uvumilivu usioe. Akaniambia hapana, hapana, hapana. Kweli alioa, lakini walikaa miezi mitatu, ndoa ikavunjika. Sasa mimi ndio mchawi nikafuatwa. Akaniambia wewe ndio uliletea matatizo. Nikamwambia yule, mlete yule dada mliyeshindana naye. Nikamwambia dada, vipi? Mbona umekimbia? Anasema pastor, mtu anafua shuka, naona imetakata, anafua tena. Nampelekea chombo kabisa. Najua ni kisafi, lakini bado lazima aitishe maji afanye nini? Aoshe. Kisaikolojia huyo hayuko sawa. Nimesema na kimwili, jikague, uhakikishe uko sawa. Na mimi nakusomea andiko. Si kila mwanamume au mwanamke ameumbwa kuingia kwenye ndoa. Hiyo usije ukakariri. Na Biblia ndivyo inavyosema. Mathayo 19 fungu la 10 mpaka la 12. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Sikia. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka tumboni mwa mama zao. Wako hivyo. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Kama huliwezi, oa. Kama hili halipo, kaa kama ulivyo. Usituingize kwenye matatizo. Tafadhali, chonde chonde. Hizi kesi kesi, ndoa imekaa siku mbili tatu inavunjwa. Na ulikuwa unajua. Kwa nini mabaraza ya kujadili bila sababu? Wakikuuliza wala usiongeongee maneno mengi. Wewe mbona huoi? Waambie muda ukifika. Saa itafika. Haya, kama hutaondoka kwa kifo, Yesu atakuja, utaenda mbinguni. Na kule huwa hawaulizwi wangapi waliooa wakae siti za mbele. Hakuna. Wote ni kitu kimoja. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, haya ni baadhi ya mambo. Nimekuambia ni baadhi. Yazingatie sana. Katika mahusiano usiingie kichwa kichwa. Na katika mahusiano usiingie kwa lengo la ubinafsi. Ingia kwa lengo la kila mmoja amfae mwenzake. Jifunze umjue mwenzako jinsi alivyo, na ili uweze kujipeleka katika hali iliyo nzuri, muwe na ndoa yenye furaha na mafanikio. Kesho tunaanza kuangalia tofauti kati ya upendo na upendo. Tusimame tuombe. Asante Mfalme wa Amani, maana unatupenda na unatujali. Tumeifunga mada ya leo. Kesho tunaanza mada nyingine nzito. Wako watu ambao wanadhani wana upendo, lakini kumbe ni msisimko tu. Watajuaje? Kesho utusaidie tuweze kuwahi kwa wakati, tusikie ili tujikague, na baada ya hapo tuitafute hekima ili tuweze kutembea katika njia iliyo sahihi. Neema yako yatosha. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen.